nPoint ni zaidi ya habari.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao ndio wasimamizi wa tume hii wamejenga jengo hili na jengo hili tumekuja kuliona, na leo jengo hili limefikia asilimia 85 ya ujenzi wa jengo hili. Na sisi kama kamati ya Bunge tumelitembelea, tumeliona na kwa kweli tumeridhika na ujenzi unaoendelea na tumeridhika kuona kwamba ujenzi unaendelea kwa kiwango cha hali ya juu. Tunapongeza sana Wizara ya Elimu, lakini tunapongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha. Ametoa zaidi ya bilioni 3.8 ya ujenzi wa jengo hili, na jengo hili kwa kweli linakwenda kukamilika, na sasa hivi sasa Tume ya Mionzi makao yake makuu ndani ya mwaka huu wataanza kutoa huduma katika mji huu wa Dodoma. Na hii ni moja ya ile kauli ya Mheshimiwa Rais kutaka taasisi zote na wizara zote zihamie Dodoma, na sasa hawa wametimiza. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwamba amesimamia vizuri kuhakikisha kwamba tume sasa inakwenda kuanza kazi hapa mjini Dodoma. Na kwa kweli tunawaambia Watanzania kwamba wale wote wenye kutaka kupata huduma hii ya kupimiwa mionzi katika bidhaa zao kwenye kilimo, bidhaa mbalimbali, sasa hivi Dodoma muda si mrefu wataanza kutoa huduma hii.